Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa kuletewa mradi huu mkubwa, mradi wa kimkakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utaufungua mkoa wetu wa Katavi katika swala zima la kiuchumi. Wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi, wanaochimba madini, wafanyabiashara na wengine wote wanaofanya shughuli mbalimbali watapata soko, kwa sababu mradi huu unakwenda kufungua mahusiano ya kibiashara na kiuchumi kati ya sisi mkoa wa Katavi na mkoa ambao uko upande wa wenzetu Kongo, hasa eneo la Kalemie. Lakini kwa kuwa mradi huu ni mradi wa kimkakati wa kitaifa, pia unakwenda kufungua mkoa mzima wa Katavi katika swala la maendeleo na uwekezaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikufahamishe machache tu ambayo sisi kama mkoa wa Katavi tumejiandaa kwa ajili ya mradi huu. Cha kwanza, tumejiandaa kuulinda na kushiriki katika ujenzi wake. Lakini swala la pili, tunawaandaa wakulima wetu na wananchi kwa ujumla kupata fursa zote zinazohusika na kukuza uchumi wao. Tunapima maeneo kwa ajili ya uwekezaji, tunapima maeneo kwa ajili ya kilimo na ranchi za mifugo, yote hayo yakilenga baadaye tuweze kuitumia vizuri bandari hii katika kuinua uchumi wa mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hayo, wananchi wetu tumewashauri wasiuze ardhi hovyo, wasubiri fursa nzuri zaidi zinakuja ambazo ni manufaa ya mradi huu wa ujenzi wa bandari ya Karema.
Mmepata maelezo mazuri ya mradi huu. Hapa zimetengwa bilioni 47.97, sawa na kusema bilioni 48. Na rais ameridhia. Huyu mkandarasi hapa mpaka leo hii hatua aliyofikia hadai chochote, kila alichotaka tumempa, kila alichotaka tumempa, ili amalize kwa muda. Malengo ya ujenzi wa bandari hii ni makubwa, ni yale niliyoyasema ya kufungua nchi ili Tanzania kupitia Watanzania wapate fursa za kufanya biashara na mataifa ya nje. Hizi nchi zilizoko ubavuni mwa ziwa hili la Tanganyika zote ziwe zinafikika. Wanaotaka kwenda Zambia unaweza kuanza safari Kasanga, hata hapa unaweza kutoka hapa kwenda Zambia, unaweza kwenda Kongo, unaweza kwenda Burundi, unaweza kwenda Rwanda. Kwa hiyo Watanzania, changamkieni biashara, nenda kokote unakotaka kwenye nchi hizo. Bandari hizi zinaendelea kujengwa na zitakamilika.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, niendelee kuwaomba ndugu zangu Wanakarema, ndugu zangu watu wa mkoa wa Katavi na Watanzania wengine, mradi ni mkubwa, tumejiandaaje? Kwa sababu kwa fursa hii ujue Mheshimiwa Waziri Mkuu, watakuja wageni. Je, ndugu zangu, mnaamua kutumia mradi huu kwenda kuupiga vita umaskini? Hiyo ni hoja ambayo nilikuwa nataka niwarudishie Wanakarema. Kuna masuala ya ujenzi wa manyumba za kulala wageni, lakini pia tunajiandaje upande wa kilimo, kwa maana yawepo mazao ya kutoka hapa kuja kuifidi bandari yaweze kupelekwa maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi unavyoniona hapa na viwanja huku Karema. Viwanja kwa sababu gani? Ni kuchangamkia fursa.
Mheshimiwa Kapufi, mbunge wa Mpanda mjini, ameeleza ujenzi wa bandari hii tena ya kimataifa kubwa. Usiishie kujenga tu afu ukaangalia majengo. Kila mmoja ajikite mahali ambako atapata fedha kwa uwepo wa bandari hii. Umeshaambiwa kuna abiria watakuja kupanda hapa, lakini watakuja wanashuka hapa. Meli siku hizi atakuja jioni, huwezi kwenda Mpanda, analala hapa. Tengenezeni mazingira ya wageni kulala hapa. Kwa mkoa amesema msiuze ardhi yenu ovyo. Fursa zinakuja, usio ukawa mtumwa kwenye ardhi yako. Wewe utamuuzia yeyote tu, atajenga hapa, atamaliza, wewe utabaki na kashamba kako eka mbili. Lakini huwezi utakapoanza kufikiria kwamba sasa nijenge chombo cha biashara, jengo la biashara, huna mahali pa kujenga. Au utanunua tena ardhi hiyo kwa bei kubwa, au utasubiri ajenge wewe ukawe mtumishi. Na pima ardhi yako, pata hati. Hiyo hati, kama kuna mtu anataka kuja kujenga hoteli, mwambie ukijenga hoteli na mimi niko humo humo, kila mwezi niwe napata hela. Wanaitwa share.
Hisa, unamwambia na mimi nataka hisa zangu kwenye jengo lako. Atakuwa anauza yeye, wewe umekaa nyumbani, zinakuja tu, zinakuja tu. Kwa nini? Ulikuwa na hati yako. Na bado jengo hilo liko kwenye jengo la kwenye ardhi yako, una hati nayo. Hata kama jenga yeye, lakini ardhi cheti unacho wewe na akibadiliki. Wewe na Karema, tumieni mbinu hiyo. Na wakati mwingine watendaji wa ardhi mje hapa muanze kuwaelimisha wananchi. Tunahitaji kuwaelimisha wananchi mambo muhimu yenye tija. Sio kila kitu wanakijua.